Ukipata mwanamke ambaye ameokoka, mtunze, usimpe uchungu wa moyo, mtunze.
Amen.
Mwanzo mkianza itaonekana ni ndoa tamu, baadaye mtakuja kujuana. Hata mkijuana ukaona sasa hata usikii kuongea na yeye, ukumbuke ni yeye tu. Ukimpata akiwa anasonga nywele, hakikisha kwamba umemsuka nywele.
Yes.
Ukimpata akiwa anavaa viatu vizuri, hakikisha kuna vizuri.
Ndivyo.
Na akitaka kuenda dukani kununua kitu, nenda na mke wako asikie vizuri. Saa zingine mpe pesa bila kuhesabu, afanye shopping akuletee.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ukitaka kuishi maisha mazuri.
Yes.
Na ukinunua kitu iwe ni property, hakikisha mke wako ndio wa kwanza wa kujua.
Ndivyo.
Nyumbani ni wapi?
Western.
Nyinyi Western na mashemegi, mkioa wake mnanunuanga plot, mnaonyesha ndugu zenu na wazazi wenu, mke wako ajui. Usifanye hilo kosa.
Ndivyo, Pastor.
Rafiki yako wa karibu sana ni mke wako.
Yes.
Sawa?
Sawa. Na kuhusu babu ilikuwa nini?
Babu kumfunga?
No, nilipotoka hapa hiyo prophetic and healing.
Eh.
Tukakaa kitu 4 days, akagonjeka tu 2 days, kama leo kesho akafa.
Alikufa na ugonjwa gani?
Walisema alikuwa na malaria.
Okay, mimi sitarajii wanangu kufa na uzao wenu kufa. Sitarajii na sitaki kuongea sana kuhusu hiyo. Sababu nimegundua ni kwamba nikiongea kule mtu mwingine akapiga simu, nikichukua akaniambia, "Pastor hajui kuongea Kiswahili vizuri, wacha nikueleze." Naweza nikatamka kitu kumbe huko huko wananiona. Yesu tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sinigawe baraka zilizonileta hapa.